Waliamini kuwa haitawezekana, inawezekana kwa sababu ZBC wamepambana kadri ya uwezo, na kutokana na utayari wangu pia tupo katika asilimia 98 kama ambavyo nilizungumza ya kuweza kutokea kwa pambano hili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akitujalia afya, tukiweza kupima uzito itakuwa tumefikisha asilimia 99, na baada ya kupima uzito mimi na mpinzani wangu na afya zetu zikiwa ziko imara wote kwa mujibu wa madaktari, maana yake tutakuwa tumekamilisha asilimia 100 za kwenda katika pambano hilo. Kwa hivyo mpaka sasa kila kitu kiko katika ubora wa kwamba hili pambano lipo. Inachotakiwa ni mimi mwisho wa siku nipigane. Watu wana hamu ya kuniona nipigane na siko tayari kuangusha. Kuna maneno ya kuwa kuna baadhi ya watu wanamtumia message mpinzani wangu asitokee kwenye pambano ili na hili nalo liharibike na iwe nimetiwa ila kawaida yangu kuharibu mapambano, lakini ambacho tumekubaliana na promoter ni kwamba kama itatokea hivyo basi nitacheza mimi na yeye, lakini ili mradi tu washabiki wafurahi. Watu wengi wanatamani kuniona ni watu wapenda maendeleo, ni watu washabiki wa dhati, ni watu wanaojua thamani na nguvu na mchango wangu mkubwa katika tasnia ya boxing na nchi kwa ujumla. Lakini kuna vikundi vya watu wachache tu wapinga maendeleo wenye roho mbaya, nafikiri ndo wanaona hiyo kwa sababu wanajua nguvu yangu itakuwa wapi baada ya mimi kufanya vizuri katika pambano la aina hii. Kwa hiyo nafikiri ndo kitu ambacho kinawakosesha usingizi, ndio maana najaribu kuyafanya yote haya. Lakini tu niwatoe shaka kwamba mimi ni kijana anayepambania ndoto zangu, nimejiandaa vya kutosha kwenye pambano na nimejiandaa vya kutosha nje ya pambano, yani naviweza pande zote zote. So ili pambano litatokea kwa namna yoyote, na binafsi nimejiandaa kuja kupigana. Kwa hivyo.